Mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yangu, usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Unaweza ukashare, unaweza ukacomment ili kwamba tuweze kuboresha mambo yetu na video zetu ili kukuletea kitu ambacho ni bora zaidi, lakini pia unaweza ukauliza kitu ambacho unahitaji ufafanuzi zaidi na tukaweza kuchati. Lakini ukisubscribe, ukiminya maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe, basi utaona alama ya kengele nayo utaigusa, kisha utakuwa wa kwanza kupata video ambazo nitakuwa nikiendelea kukuletea. Katika video hii tunakwenda kuongelea ni namna gani ya kuweza kutibu jino lako bila kung'oa. Yaani nini kifanyike ili usije ukapata historia ya kung'oa jino. Yaani wewe kung'oa jino kwako iwe ni pale tu ambapo kwa bahati mbaya umepata ajali au kwa sababu fulani yoyote ile ambayo imepelekea wewe uweze kung'oa jino. Sasa kuna mambo mawili ambayo yanatakiwa kuzingatiwa kama dawa. Kitu cha kwanza ni dawa kabla meno hayajaanza kuuma, lakini pili ni dawa baada ya meno kuanza kuuma. Kitu cha kufanya kama dawa kabla meno yako hayajaanza kuuma, kitu cha kwanza ni lazima ujue ni namna gani au ni vitu gani vinavyosababisha meno yako yanatoboka. Nimefundisha katika video nyingine huko, unaweza ukafuatilia video ambazo zinaonyesha hili namna gani meno yanaweza kuoza na namna ya kuyakinga. Lakini sasa hapa ni lazima tujue kwamba kwa kuwa wadudu aina ya bakteria ndio wanaozalisha asidi inayotoboa meno, baada ya wao kupata makazi mazuri ya kuishi huku wakila vyakula ambavyo tunasema cariogenic foods, vyakula vya sukari hasa iliyochakatwa kiwandani, hiyo asidi inatoboa jino, ndipo meno yanaanza kulika, baadaye yanaanza kuuma, baadaye yanauma sana kiasi kwamba hata dawa hayasikii, na unafikia hatua unang'oa, na wakati mwingine anasababisha majipu. Sasa kwa sababu zinakuwa zikielewa kwa namna hiyo, maana yake dawa kabla ya jino kuuma itazingatia chanzo cha jino lako wewe kufanya nini? Kutoboka. Kitu cha kwanza ni kuvuruga kabisa mazingira au makazi ya bakteria. Mazingira au makazi ya bakteria ni kitu ambacho kinaitwa dental plaque. Kama unavyoona katika picha, utaona kunakuwa na tabaka la uchafu kama njano njano, kama vitu vilivyooza njano njano, rangi ya maziwa, inaitwa dental plaque. Hapo bakteria wanajaa kwa wingi sana. Na hiyo sehemu inatengenezwa na bakteria baada ya kwamba wewe hupigi mswaki kwa ufanisi. Kwa sasa wakati mwingine hupigi kabisa au wakati mwingine haupigi kwa ufanisi, kuna sehemu hauzifikii sawa sawa, hasa meno magego na meno ya nyuma kabisa, utakuta kuna sehemu hauzifikii. Kuna video nimeelekeza huko nyuma ambayo inaonyesha namna ya kupiga mswaki kwa ufanisi. Sasa unaweza ukaifuatilia. Sasa wale wadudu wanapokuwa wakikaa pale, wewe unaweza ukawa unasababisha jino kutoboka, kwa sababu wale watakula, watazalisha asidi hapo na tatizo litatokeza. Kwa kupiga mswaki kwa ufanisi ni moja kati ya dawa muhimu sana kwa ajili ya kuzuia meno yako kuweza kutoboka na kutoka. Lakini pia kuimarisha meno kwa kupiga mswaki wenye dawa ambayo ndani yake ina fluoride kwa wingi. Kama mfano hii mojawapo inaitwa Sensodyne. Ni dawa yenye fluoride kwa wingi ambayo inaimarisha meno yako yawe imara, kwamba hata asidi hiyo inayotoboa meno ikiwepo basi isiweze kupata uwezekano, isiweze kuwa na nguvu ya kuweza kuleta shida. Kwa dawa yenye nguvu ambayo ni ina fluoride kwa wingi, mojawapo ni Sensodyne. Lakini kuna baadhi ya vyakula ambavyo pia ukila kwa wingi kama nyama, nyanya, karoti na vingine pia unapaswa kuvifuatilia ujue vinaweza vikaimarisha meno yako ikawa kama dawa na kufanya meno yako yasiweze kutoboka kwa urahisi. Lakini unatakiwa upunguze vyakula, hasa upunguzaji vyakula vya asidi. Amini vinavyozalisha asidi baada ya bakteria kufanya hiyo shughuli zake katika mdomo na kinywa chako. Kwa sasa vyakula ambavyo ni cariogenic foods kama vile kama pipi, mua, sukari, soda, kitumbua ndani yake kuna sukari, yaani chochote ambacho ndani yake kina sukari, ukipunguza ulaji Ukipunguza ile mara kwa mara unakula, basi hata asidi inayozalishwa kinywani inakuwa ni chache, ambayo inaweza isiwe na athari ya kutosha katika kupiga mswaki na katika kutoboa meno. Na ni vizuri ukawa unapiga mswaki kutoa mara mbili, amini kwa siku mara mbili, jioni na asubuhi. Na ukiwa unapiga mswaki vizuri, maanake unaondoa hiyo asidi ambayo hata itakayo imezalishwa kwa kiwango kidogo. Lakini pia baada ya kula chakula ambacho ni cha sukari, ni vizuri ukasukutua ili kwamba uondoe hilo tatizo. Lakini pia fanya check up, tembelea kliniki ya kinywa na meno ili uweze kugundulika kama kuna tatizo lolote ambalo linaweza likawa linaleta shida. Basi kama kuna jino linaanza kutoboka, kuna namna ya kupiga mswaki ufanye vizuri, daktari atakuelekeza ili uweze kukinga. Lakini ikiwa meno yako yameanza kuuma, ni vizuri utumie dawa ya meno kama niliyoisema Sensodyne yenye fluoride kwa wingi. Hiyo huwa inafanya meno yanakuwa imara. Kama ilikuwa sensitive yanakufa ganzi, yanaweza kaondoa kukufa ganzi. Lakini ni vizuri ukaziba meno ambayo yameanza kutoboka kabla hayajaanza, yakiwa ndio yameanza kuuma. Unaona kama kuna ganzi, basi daktari akikuona ataona jino limetoboka, basi atachokifanya yeye ni kukusaidia wewe kuhakikisha meno yako yanazibwa vizuri na yanakuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo yakizibwa yanakuwa imara kiasi kwamba hayaendelei tena kutoboka na yanaacha kufa ganzi, kwa sababu vile vinavyosababisha ganzi haviwezi kuingia tena kwenye tundu moja kwa moja vikaleta shida. Lakini kuna dawa za fluoride fulani ambazo ni dawa za kupaka. Ni fluoride iko kama mafuta, ile unatakiwa kuipaka kwenye meno, lakini sasa hii huwa hatushauri upake mwenyewe. Ni vizuri umuone daktari akusaidie kuipaka. Kwa daktari atakuelekeza na atakuwa anakupa follow up. Unaenda anakupakia, unaondoka. Anakupa siku gani tena uende akupakie, baada anakuambia kwamba apake mara kadhaa. Akipaka kwa idadi fulani ambayo anaona inafaa, meno yako yanakufa ganzi, meno yako yanakuwa imara, meno yako yanakuwa yako safi kabisa, na tatizo la kutoka meno linaweza lisikusumbue. Lakini kama jino limefika hatua limeuma sana, hulali, umelichelewesha, basi ni vizuri ufanye kitu kinachoitwa root canal treatment, RCT. Yani unaondoa kiini cha jino au mishipa ya fahamu ya jino ili jino liendelee kuwepo, lisitolewe. Kwa hiyo sasa unamwambia daktari, nataka niondoe mishipa ya fahamu katika jino langu ili jino lako liwepo pale kama jino la bandia, lakini ni jino lako ambalo liko imara na linazibwa baada ya kuondoa mishipa ya fahamu, linakuwa strong kama meno mengine na unaendelea kulitumia kama meno mengine. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho unapaswa kukifanya ili kuondoa hii taratibu ya kung'oa meno. Na nakuhakikishia ukiweza kufanya haya, huji kutoa jino hata siku moja. Fuata ushauri huu, tofauti na kile ambacho unaambiwa. Mambo ya kwenda kwa wataalamu wengine ambao wanakuwekea dawa ambazo zina asidi nyingi zinaingia kwenye meno yako, meno yako yanaweza kaacha kuuma, lakini yakaanza kuwa demineralization, yanaondoa madini katika meno, yanaanza sasa kulika, yanaoza. Unaweza ukaishiwa ndani ya miaka 10 meno yote mdomoni yameisha. Hizi dawa ambazo watu wanazitumia mara za Kihindi, za waganga wa kienyeji, very dangerous, lakini hatari yake hauioni kwa wakati huo. Ni baada ya mwaka mmoja, miwili, mitatu mpaka 10 unashangaa huna meno kabisa katika kinywa chako. Ni vema ukawa una kwenda hospitali au ukatembelea hospitali au ukahudhuria hospitali ili kuweza kupata matibabu mazuri badala ya kuweza kung'oa meno yako. Yapo matibabu mazuri mbadala wa kung'oa meno. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata video ambazo nitakuwa nikiendelea kukuletea. Nashukuru sana kwa kufuatilia YouTube channel yangu. Asante sana.